Mimi ninaitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wenu wa mkoa wa Songwe, ambaye hivi karibuni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliniteua na kunipatia dhamana hii ya kuja kuungana nanyi wananchi wenzangu wa mkoa wa Songwe, wananchi wenzangu wa kijiji cha Kakozi katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Na sasa mara baada ya kuripoti, baada ya kumaliza shughuli zingine, tukaanza ziara ya kutembelea kwenye halmashauri mbalimbali. Na kwenye wilaya yenu hii ya Momba, leo hii ni siku yangu ya tatu. Nimefanya ziara siku mbili katika halmashauri ya Tunduma na leo hii nimekuja kufanya ziara katika halmashauri ya Momba. Ziara yangu ya leo nimeanza kukagua kituo cha kupozea umeme kilichopo pale Mkangamo, kuweza kuangalia maendeleo yake, lakini pia na kutoa maelekezo kwa wanaotekeleza ile kazi waweze kufanya kazi kwa bidii ili waweze kukamilisha ule mradi, ili utusaidie kuweza kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika halmashauri yetu ya Tunduma, lakini katika mkoa wa Songwe kwa ujumla wake. Na baada ya hapo tumekuja hapa katika soko letu hili la kimataifa la Kakozi. Na kwenye soko hili kuna mambo mawili ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeyafanya. Jambo la kwanza ni ujenzi wa haya maghala ambayo yamegharimu takribani bilioni zaidi ya 2. Lakini jambo la pili, tunajenga pale machinjio ya kisasa ambayo nayo yamegharimu zaidi ya bilioni 2. Sasa serikali imefanya uwekezaji huu na niwapongeze sana halmashauri, pongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nipongeze sana mkurugenzi pamoja na timu yenu kwa kuweza kubuni miradi ya kimkakati ambayo itasaidia kwa halmashauri, lakini haitasaidia peke yake halmashauri kukusanya mapato, bali inawasaidia pia kukuza uchumi wa wananchi. Nikianzia na eneo lile la machinjio Momba, sasa hivi wafugaji wako wengi sana, wanafuga, wanahitaji masoko ya uhakika, lakini mahitaji sasa hivi ya nyama katika nchi mbalimbali duniani, hata katika nchi yetu, mahitaji ya nyama ni makubwa sana. Ukienda nchi za Uarabuni huko wanahitaji nyama nyingi sana kutoka Tanzania. Na sasa hivi, na ndio maana tunafanya kampeni kubwa ya kuchanja mifugo yetu ili tuweze kukabiliana na changamoto za magonjwa, lakini hali kadhalika tuweze kukidhi viwango vya kimataifa vya kiufugaji, lakini pia hata nyama yetu iweze kukidhi viwango vile vinavyotakiwa kuingia kwenye masoko mengine. Sasa tunapofanya uboreshaji na kuchukua jitihada za kuweza kufanya uchanjaji ili tuweze kusaidia mifugo yetu iweze kukubalika kimataifa, maanake lazima sasa tutengeneze mazingira mengine ya kuweza kupata kutoa soko kwa wafugaji, na ndio maana tunawekeza hapo katika ujenzi wa hiyo machinjio ya kisasa ambayo ikishaanza kufanya kazi, manake mtakuwa na fursa kubwa kwa wafugaji kuuza mifugo yenu, na itakuja kuwa inachinjwa hapa na kwa ajili ya kusafirisha nyama, lakini itakuwa natoa fursa pia hata kwa vijana. Nilikuwa nazungumza hapa na mkurugenzi, waone namna pia ya kuweza kuona namna ya kuweza kukopesha vikundi vya vijana, vikundi vya wanawake, wakafuga wakanenepesha hapa mifugo. Wananunua mifugo kutoka kwa wafugaji, wanawaweka katika, kwa sababu eneo pia nimeambiwa lipo, wanawanenepesha. Baada ya muda fulani wanafanya nini? Wanachinjwa. Wakichinjwa vijana watapata fursa ya kuweza kupata kipato na watakuza uchumi. Kwa hiyo pia tujiandae wananchi wa Kakozi na maeneo ya jirani kuweza kunufaika na uwepo wa machinjio yetu ya kisasa ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza ili kuweza kuwasaidia kuwainua katika swala zima la kiuchumi.